Bwana Mtume Muhammad kamchague, yani huo baligh, fikisha ujumbe, na usipoufikisha ujumbe huo, fama ballaghta risalata, utakuwa haujafanya jambo lolote katika maisha yako. Sasa jamani, mama zangu, hivi Mwenyezi Mungu kweli atoe kauli kama hii ya kwamba hujafikisha umri wako wote, miaka 60 na kitu wote uliokaa hapa duniani haujafanya jambo lolote lilo, kama hutofikisha hili swala? Alafu unakuja unatuambia alimsimamisha Imamu Ali akasema huyu ni kipenzi changu, nampenda sana, mtu wa karibu wangu. Hivyo tu kweli inaingia akilini? Yaani watu wametoka hija ya mwisho ya Bwana Mtume, jua linawaka, jua linawaka mpaka wanachukua vitambaa vyao hivi wanaweka chini ili kuzuia jua lisiwachome. Bwana Mtume Muhammad anawaita watu wa upande wa kushoto, anaagiza watu wawarudishe warudi, anawaagiza watu warudishe upande wa kulia, anawaagiza watu warudishe waliotangulia mbele, warudi wakusanyike sehemu moja. Anajengewa kijijukwaa, anamshika Imamu Ali, anamnyanyua mkono, anasema huyu ni kiongozi badala yangu. Nyinyi mnasema hakusema hivyo. Amesema jamani, nimewaita mnaungua na jua hapo, mnapata tabu, majasho yanamwagika. Nilikuwa nataka niwaambie nimepata wahai kutoka kwa Mungu ya kwamba Imamu Ali huyu ni kipenzi changu. Inaingia akilini jamani? Kwa hivyo alikuwa jambo ambalo linafikishwa pale ni zito, ni kukabidhiwa kiti Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad. Ni kukabidhiwa kiti cha uongozi, cha uimamu, kiongozi. Baba tu sasa hivi akifariki jamani, anafariki hivi hivi pasi na kumwachia mtoto kuziacha mali zake sehemu salama. Anaacha hivi hivi, yani anafariki aje acha usia, anafariki tu hivi hivi. Au yupo kitandani pale, hey, tunafanyaje mzee? Asemi chochote kuhusiana na mali zake. Anawaangalia tu hivi hivi tu jamani. Huyu ni mtu tu wa kawaida. Bwana Mtume afariki bila kuacha kiongozi jamani. Inaingia akilini. Haya, tutaongozwa na nani? Kwa hivyo jambo alikuwa ni